Harusi lini jamani?
Ndugu zangu, mambo mazuri hayataki haraka, lakini hivi karibuni tegemeeni kitu kikubwa.
Vigelegele tafadhali. Haya sasa. Anayefuata, hii ni kapo nyingine. Wamekuwa pamoja miaka zaidi ya 5, lakini ukiwaona bado ndo kwanza wameanza mapenzi leo. Mr. and Mrs. Barnaba. Hebu ngoja kwanza. Subirini kwanza. Jamani, what a surprise. It's a surprise, ladies and gentlemen. Hebu tutazame. It's a surprise. Yule ambaye watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi, mbona hafiki? Amekuja rasmi. Naomba kelele tafadhali na vigelegele na makofi kwa Diamond Platnumz.
Jamani, DJ, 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 DJ. Basi, basi mama mtu, basi mama mtu. I love you more. Kwanza kipekee ni nashukuru wote ambao mmefika. Maonyeshe upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Tawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani kulikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa anachuna kule nyingi huyu mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuri, nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, takwazana, mtukaruzana, lakini kila mnapokwaruzana Lazima mkumbuke cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapo penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye yeye yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa ipo hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yoyote ambayo pengine namkwaza, na sababu tuna binadamu tusameheane, si ndio? Oh, basi usijianguka hivi kilio.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Waislamu sisi ambao pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao sitaki watu 70, nataka yeye tu. Mbele ndio.
Mashallah, tunaomba umtunze sasa, tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, anatakiwa nitunze.
Ndio ilikuwa umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanafanyika isije ikahesabika, ndio hayo matunzo na matunzo hayo.
Tunaona kibakuli hicho.
Lakini matunzo yake huyu ana mengi vya kutunzwa. Kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto, nipe begi.